Mtumishi bora lazima awe na vigezo vitatu vya kufanya kazi iliyokuwa bora na yenye tija. Jambo la kwanza, afanye kazi kwa sababu kwanza analipwa mshahara. Leo kuna vijana wengi wako mtaani, graduate, first degree, master mpaka PhD, wengine hawana kazi. Wewe uliopata fursa ya kuwa mwajiriwa, fanya kazi kwa juhudi yoyote kwa sababu unalipwa mshahara. Bahati mbaya, mshahara wa Daktari Samia Suluhu Hassan ikifika tarehe 23 kipa katoka. Kila mtu ana mshahara wake. Kwa hiyo fanya kazi kwa sababu unalipwa mshahara. Na kigezo hizo, fikiria watu wenzao, waambieni watu wenu mtawasimamia. Waangalie watu wengine ambao hawana kazi wanapohangaika. Nenda pale kwa ndugu yangu Seven pale sokoni Kariakoo na kwa meneja wa soko la Kariakoo. Nenda pale utamkuta mtu mzima anatamani avae mkanda mzuri wa chuma, lakini mkanda anaona huwezi kuvalika, utambana. Anaamua kuchukua ile kamba ya mkonge, anazungusha kionani katika luksi, anaifunga vizuri suruali isishuke. Anatamani avae kiatu kizuri kama hichi cha ngozi ulichokuwa nacho, lakini kiatu hakivaliki. Wakati mwingine anatembea peku peku katika mitaa pale akiwa na mkokoteni wake mkubwa akisukuma bidhaa kupeleka kwa wateja. Wewe ni nani? Uko ofisini, kiyoyozi kinakupuliza, mambo yako yako safi, usishindwe kuwatumikia watumishi. Hili jukumu lenu, waambieni watumishi wafanye kazi na kuwasimamia. Na mtumishi mwingine atafanya kazi, nimewambia wenzenu, lazima ahakikishe afanye kazi, aache legacy. Kuna watu wengine, nilisema kwa wenzenu, mtu mwingine anafanya kazi a business as usual. Anafanya kazi business as usual. Hata aachi legacy. Mtu aliyokuwa smart anafanya kazi ahakikishe akitoka nafasi hiyo anayekuja ashindwe kuvivaa hivyo viatu. Lazima anayekuja kila namna alikuwepo fulani hapa. Waambieni watumishi nitawasimamia wafanye kazi, waache legacy katika mazingira ya kazi. Tunataka innovations hapa. Tuone TanTrade inakuwa taasisi ya kimataifa, kimbilio la wafanya biashara. Watu wanakuja hapa na maonyesho yetu na kuratibu biashara, tuwe na uhakika jinsi gani vinafanya. Kwa hiyo ile wala watu wanaosaidia wafanye kazi, waache legacy. Kuwasimamieni watumishi hapa ambao mmekuwa jukumu la kuwasimamia. Eneo lingine, watumishi lazima waone kazi ni ibada. Ndugu zangu, naomba niwaambie, hii kazi ni nini? Ni ibada.